Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines. Bwana, leo tuko hapa tunapiga story na Mr Pimbi, moja kati ya macomedian ambao wanafanya vizuri sana katika game hii ya Bongo Movie kwa upande huu hapa wa Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh tu mzee, ni aje?
Bwana, fresh kabisa, harakati zinaendaje?
Mungu ana bless mdogo mdogo.
Sawa sawa. Bwana, leo kwanza kabisa tungependa kwanza tujue sasa hivi kwanza kwa mashabiki wanataka kufahamu kwamba sasa hivi kwanza project ambayo inakuja sokoni ni ipi?
Licha kwanza inayokuja sokoni ipo ambayo tayari iko on air, inaitwa Zero Brain, inaruka Star Times, channel ya Mambo TV. Kwa hiyo wakiangalia kule watapata kazi zangu, lakini pia kuna project yangu ya Afande Pimbi inakuja very soon on my YouTube channel. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, waende YouTube channel wa subscribe Mr Pimbi Comedy, wa subscribe pale, lakini pia waje Insta Mr Pimbi wata follow na watakuwa wanapata update zangu zote.
Sawa sawa. Naam. So pia vile vile watu wangependa kujua katika game hii hapa bwana, sasa hivi tumeona mmehamia kwenye upande wa series na upande kwenye mambo ya movie siku hizi mmeacha kabisa, lakini kuna hizi applications ambazo zimekuja kwa ajili ya kuuza kazi zenu, lakini vipi kwenye swala zima la mwamko wa movie bado shida ni nini? Yani malipo sio mazuri kwenye application?
Movie tatizo ni hata hizo application unazozisema zinazonunua movie, malipo yake ya kawaida. Huwezi ukaniambia mimi niingie location nitengeneze movie alafu unilipe 700,000, 900,000, hapana. Kwa hiyo malipo yake ni madogo, lakini pia soko la movie limekuwa kama sio zuri, yani ndo ukweli ambao wengi wataumia, lakini ukweli wake ndo huo, soko lake sio zuri tofauti na la tamthilia. Kwa hiyo tamthilia kidogo ina nafasi na soko lake sio zuri kwa sababu watu nowadays hawana muda wa kutafuta DVD achomeke kwenye deki, sio fanya hivi. They don't have time ya kufanya hivyo. Watu sasa hivi wana muda wa kukaa kwenye vingamuzi, kucheck television na nini na vitu kama hivyo. Na ndio maana tamthilia zinafanya vizuri kwa sababu muda mwingi sana watu wanatazama TV station.
Unazungumziaje uongozi labda nyinyi watu wa filamu, watu wa Bongo Movie kwa ujumla? Watu wanasema kama vile sasa hivi tasnia yenu imeshuka. Tatizo ni uongozi au ni nini? Au uongozi unauzungumziaje?
Hamna, kabla ya uongozi wewe mwenyewe msanii kwanza unatakiwa uboreshe kazi zako kabla ya kuanza kulaumu uongozi au kulaumu serikali. Wewe kama msanii unatakiwa uboreshe kazi zako. Kwa hiyo tupo kwenye harakati za kuboresha kazi zetu, kwa sababu always ili kazi ifanye vizuri, kiwanda kifanye vizuri, ni lazima uboreshe kazi. Taarabu walifanya vizuri sana, lakini kwa sababu hawakutaka kujikita kuboresha taarabu yao vizuri, imeanguka. Mziki wa bendi halikadhalika ndio hivyo hivyo. Movie bado tunajikongoja, tunapambana. Muziki unaona watu wanatoka hapo wanaenda South Africa wanafanya kolabo, wanarudi wanaenda Nigeria wanafanya kolabo. Unamwona Diamondplatnumz anatoka hapa anaenda Marekani anafanya kolabo na kuna Wiz Khalifa, kina Snoop Dogg. Kule ndo kuboresha kazi na kule ndo kuikuza tasnia. Kwa hiyo tupo kwenye harakati na Mungu akipenda basi wategemee kazi nzuri zaidi. Yeah.
Rais wenu wa chama cha Bongo Movie tunaona kwamba alipewa nafasi watu wakamkataa. Unahisi nini hasa kilisababisha labda?
Watu kumkataa labda inawezekana hawakujiridhisha na yeye, kwa sababu before, kabla ya hapo alikuwa kiongozi kwa muda mrefu. So inawezekana nyakati zile akiongoza watu hawakuridhika na namna ya uongozaji wake, kwa ndio maana wakamkataa. Lakini mimi bana, mi I don't believe kwenye masuala sijui ya uongozi sijui nini sijui serikali. Of course serikali au uongozi una sehemu yake ya kuchangia industry kukua, lakini mi naamini kwenye sisi wenyewe wasanii tunapaswa kuboresha kazi zetu kabla ya kuanza kuhamia kwenye uongozi. Kwa hiyo tuboreshe kazi zetu, tuzifanye kazi zetu kwenye ubora mkubwa, and then sasa tukishaweka maboresho ndo tuje sasa tuombe msaada toka serikali au kwenye uongozi. Yeah.
Na pia vile vile ningependa kugusia moja kati ya vitu ambavyo viliwatambulisha vyema zaidi katika game hii hapa ya Bongo Movie.
Tunakumbuka ulikuwa kuna combination fulani hivi chemistry kati yako wewe na ulikuwa una mwenzio ambao mlikuwa kama Papilo akina Ukwa wa Bongo. Ile ilikuwa ni moja kati ya kazi ambazo zilishawafanya watu wakawafahamu kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini baadaye tukaona kama vile mmetengana, kwamba kulikuwa na ugomvi au ni nini hasa ikasababisha ile chemistry yenu ikapotea?
Hatukutengana. Watu wanapaswa kuelewa hatukutengana. Kilichotokea, yule mwenzangu alimpokea Mungu kwa mujibu wake, alimpokea Mungu na akaamua kwamba masuala ya sanaa ni masuala ambayo hayampendezi Mungu. Kwa akaamua kuachana na masuala ya sanaa, anafanya maisha ya kumwabudu Mungu. Ya, kwa hiyo ilitokea hapo. So ndio maana unaona baada ya pale nikachange jina kutoka kwenye wake jina lilikuwa linafahamika ni akina Ukoo wa Bongo. So nikachange pale, nilivyobaki mwenyewe nikabadilisha brand nyingine sasa. Ndio nikatumia Mr. Pimbi. Yeah.
Sawa sawa. Na sasa hivi Mr. Pimbi, tokea uwe kama Mr. Pimbi, unahisi kwamba popularity imeongezeka au mapokeo ya kazi zako imekuwaje?
Popularity imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa watu ambao wako wanacheza na mitandao kila siku wanaona kazi zangu, lakini wale ambao wana vingamuzi wanaona kazi zangu. Yeah, kwa hiyo popularity imeongezeka. Lakini pia me I don't think kwamba nisingekuwa content leo hii ungekuja kufanya na mimi. Yeah, kwa hiyo ni content kwako ndio maana umekuja, na siwezi kuwa content au wewe huwezi kunifuata kama mimi sio content. Kwa hiyo popularity imeongezeka. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nakiona kimeongezeka ambacho siku hizi watu wananiita mzee wa busara, wananiita mzee wa fact. Yeah, kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa fact. Kwa hiyo kuna kipaji kingine kimeongezeka. Yeah.
Sasa tukizungumzia kwenye swala zima la fact, hapo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanakukubali sana katika upande huo. Hapa hivi karibuni bwana, tukizungumzia kwenye maana yote ni sanaa, mpaka mziki pia ni sanaa, na tumeona bwana Diamond kuna vitu ambavyo anavifanya kama vile anafanya kama ni kiki tuseme, hii issue ya yeye na Zuchu. Hili swala linaonekana kama vile wanasema kama ni wapenzi, lakini wakati mwingine wanakataa wenyewe, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya vinaonekana kama hao ni wapenzi. Unahisi kwamba hii ni kiki, na je, ina manufaa au kuna inakuwa na madhara yoyote kwa hiyo unavyoona?
Ina manufaa na ni kwa sababu Watanzania wanapenda hivyo, ama niseme Watanzania tunapenda hivyo. Watanzania tunataka kuona, yani kabla msanii hajatoa kazi yake, wasanii wa Tanzania tunapenda kuona tension. Tuone tension, tuone kiki fulani, story fulani zitembee, and then baadaye msanii aje aachie kazi yake. Ndio maana unaona kabla ya kuachia EP yake ndio zilianza hizo tension za Zuchu nini, mahusiano mpaka mlimani, sijui mahaba ndindindi, vitu kama hivyo. Zile zote zilikuwa tension, ni yani ile yote mahaba ndindindi ilikuwa ni maandalizi ya EP ya 4. Kwa hiyo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hili swala la kiki na nini ni kitu ambacho ni muhimu kwa wasanii.
No, inategemeana na msanii amechagua njia gani. Kuna mtu kama Alikiba, sio maisha yake hayo. Kuna mtu kama Mbosso, Rayvanny, sio watu ambao wanatembea sana kwenye kiki na kazi zao zinafanya vizuri. Mfano mzuri, hakuna msanii anayetoka East Africa ambaye ameshachukua BET Awards, lakini Rayvanny amechukua. Hana kiki za ovyo ovyo, ukiachilia mbali ile ya Paula na kuachana na mke wake Faima yule, ni hizo hizo mbili. Lakini pia saizi tunavyozungumza yuko na Maluma, mara Dubai, mara Ufaransa, kote huko ni kufanya vizuri. Kwa hiyo inategemea na mtu amechagua aina yake ya mziki uwe wa namna gani. Kuna mtu mwingine amechagua mziki au sanaa yake iende na kiki. Kuna mwingine ameamua mimi kazi ndio itazungumza. Yeah.
Na pia vile vile tukitoka upande huo wa Diamond, tunaona upande mwingine huku kuna Harmonize, na yeye pia tunaona anafanya matukio kila siku. Kama hivi karibuni tumeona kuna bango limewekwa pale Manyanya. Anaonekana kama vile tunafahamu kwamba alikuwa na msichana, alikuwa na girlfriend wa kizungu, ex wake ni Kajala, lakini sasa hivi tunaona tena kama vile anataka kurudi. Hii issue mpaka ya kuweka bango, unahisi kwamba imekaa vipi? Kwa nini yani unaonaje hii swala la kwenda kubandika bango pale? Unahisi kwamba ni kiki au labda njia nyingine zimeshindikana?
Kwanza ule ni mtoto wa Diamondplatnumz. Nikisema mtoto wa Diamondplatnumz, maana yake yeye ndo amemkuza, amemlea. Kwa hiyo ni kijana ambaye anajua njia zote ambazo Diamond alikuwa anazopita. Na kama umemchunguza vizuri, ni mtu ambaye anapita kole njia zote ambazo Diamondplatnumz anazopita.
Kwa hiyo naye ni msanii ambaye amejitengeneza kwenye kutengeneza tension kwa mashabiki na Watanzania wakati akiandaa kazi zake. Kwa hiyo kwangu mimi sioni watu hawa kwamba wapo katika labda kurejeana kwenye mahusiano au la. Hapana. Ile imetengenezwa ni tension, na kama sio tension iliyotengenezwa na mwenyewe Harmonize, basi inawezekana wamepokea dili kutoka kampuni, kutoka katika kampuni, au inawezekana wamepokea dili kutoka katika taasisi ama mtu binafsi kwa ajili ya kutangaza bidhaa yake. Ya, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo inawezekana ile ni hela, inawezekana wameshaachana muda mrefu na kila mtu ana mambo yake, lakini imekuja pesa mezani, huwezi ukaacha eti kisa tushaachana. Huwezi kuacha pesa. Ya, kwa hiyo na gesi vitu kama hivyo.
Kwa kuna uwezekano kwamba hii ni kuna kampuni imewaapproach wote pamoja yani. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba wakawa wanafanya kazi pamoja japokuwa wameachana.
Of course ni watu ambao walitrendi na kapu yao ilifanya vizuri, kama unavyoona wote wafupi wafupi, wote wanene wanene, Harmonize mnene, Kajala mnene, wafupi wafupi. Ya, kwa hiyo kapo kama ili mechi hivi na walitrendi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu amechungulia ameona hii ni fursa. Ya, na sasa ametumia fursa. Au inawezekana sio mtu, sio kampuni, sio taasisi, ni yeye mwenyewe Harmonize amechungulia ameona da, sina jipya. Diamond amekuja na 4 kama inanipoteza, hebu nibadilishe tension ya watu. Waache kuzungumzia 4, waanze kuzungumzia Harmonize. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Pia naona kama nani yake imefeli. Ile festival yake alianzisha sijui nini na nini. Alikuwa anahitaji sijui Afro East sijui Carnival sijui nini. Imefeli. Kwa hiyo inawezekana ni njia moja hapo ya kuirudisha tour hiyo nini festival yake.
Na pia vile vile tuangalie, labda umesema kwamba inawezekana ikawa ni biashara, na pia vile vile je, kama ni kweli ni kwamba kweli yani kuna uwezekano wa wawili kurudiana na Harmonize yuko katika hizo harakati, ukiwa kama msanii, ukiwa kama mtu ambaye